Ndugu zangu, nataka nizungumze jambo ambalo linanihusu, lakini nianze kwa kusema wakati mwingine unaweza kusikia jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia anavyopambana kuhakikisha kwamba haki ya watu inapatikana katika nchi. Unaweza ukadhania ni kama vile anapoteza muda, lakini ukweli ni kwamba maneno yake na dhamira yake inaanza kuonekana. Mmesikia jinsi ambavyo hata TAKUKURU wamesema kuna kesi kadhaa ambazo walibambikizia watu kesi na kwa hiyo wanakwenda kuwaachilia. Na Mheshimiwa Rais akaomba pia kwamba polisi wahusike vile vile kuangalia kama kuna maeneo kuna utata huo, basi zile kesi ziweze kutupwa. Nataka nizungumze jambo ambalo limetokea kwangu na hasa kwa baadhi ambalo limeasisiwa na mmoja katika watu ambao walikuwa ni viongozi wa mkoa katika mkoa wa Mwanza. Yaani walikuwa ni maofisa wakubwa pale Mwanza. Huyu mtu nimemzungumzia katika clip zangu za nyuma. Anaitwa Mutash. Mutash alikuwa ni Regional Security Officer kipindi kile mimi niko kule mwaka 2013. Wakati niko huko 2013 yeye ndo alikuwa RSO. Na ana mambo mengi ambayo nafikiri nitayaongea polepole baadaye. Mambo mengi ambayo kwa kweli amehusika kwenye kunibambikizia mimi ili nionekane mbaya kwenye serikali. Na kwa hiyo nitaongea hiyo clip wakati mwingine. Lakini leo nataka niongee kuhusiana na Mutash, lakini pia na kijana mmoja anaitwa Pius. Pius ni kijana ambaye nilimwachia kazi ya kanisa hapo Mwanza. Mnafahamu kanisa ambalo nilisimamisha pale Mwanza na kituo cha redio. Na baadaye nikamweka huyo kijana asimamie hapo. Lakini kuna wakati akaniambia kwamba anahitaji kuwa na bodi ya redio, na kwa hiyo akapendekeza jina moja la Mutash awe katika bodi. Nikamwambia hapana. Hapana, kwa sababu Mutash amehusika kwenye kuidanganya serikali ili mimi nionekane mbaya, na amefanikiwa sana. Amefanikiwa sana. Nimesema hiyo nitaongea wakati mwingine. Kwa hiyo nikamkatalia. Nafikiri alienda kuongea na Mutash, na Mutash akakasirika, na kwa hiyo wawili hao, kwa sababu wote ni Wahaya. Pius ni Muhaya na Mutash ambaye ni Mutashobia naye ni Muhaya, ambaye huyo Mutashobia alikuwa ni Regional Security Officer wa Mwanza kipindi cha 2013 hapo nafikiri hapo. Ndio. Kwa hiyo sasa wakakubaliana kwamba lazima wanishughulikie, na moja ya jinsi ya kunishughulikia ni kuhakikisha kwamba mali zangu zote zinapotea. Wanachukua mali zangu, wanatapeli mali zangu. Kwa hiyo nikawa kipindi hicho nimemkabidhi kijana mmoja anaitwa Godard Kimaro na mdogo wangu Benedicto ili wasimamie mali zangu, lakini Kimaro huyu ndio awe ndio mkubwa kwenye usimamizi. Nikafanya kwa makusudi kwa sababu kijana mdogo wangu alikuwa anakaa Butimba na Kimaro anakaa karibu na nyumba, kwa hiyo nikampa yeye nafasi hiyo kubwa. Nafasi hiyo kubwa. Na kwa hiyo wakaanza kumtisha huyu kijana, na baadaye ikapelekea hata akatishiwa maisha yake. Na kwa hiyo hicho kile ambacho kilifanyika, zile funguo za nyumba akamkabidhi Pius. Na Pius baada ya kukabidhiwa sasa akasema hatoki kwenye hiyo nyumba kwa lolote. Na kilichokuwa kinazungumzwa ni kwamba ni kwa sababu usalama wa taifa wameamua kuichukua nyumba. Nimeongea ya mambo kwenye clip zangu za nyuma, lakini hakuna mtu aliyejali. Na naomba hii clip kama inawezekana, ukiipata naomba umfikishie mkuu wa mkoa wa Mwanza huyu ambaye amekuja sasa hivi, mkuu wa mkoa mpya huyu, mkuu wa mkoa mpya Chalamila kutoka Mbeya. Kwa sababu anaweza akachafuliwa kutokujua, na akinisikiliza hivi atapata picha fulani. Kwa hiyo Pius na Mutash wakakubaliana. Sasa kwa sababu Mutash amekwisha kuacha kazi ile ya kuwa Regional Security Officer, akakubaliana na Pius kwamba atamtambulisha Pius kwa huyo Regional Security Officer. Na kwa hiyo mwaka 2019 wakakutana maeneo pale ya Lake Hotel. Akawa ni Pius, Mutash, unasikia, wakakutana wao wenyewe kwanza. Wakakutana pale wakazungumza, wakubaliana kwamba sasa atamtambulisha kwa Regional Security Officer. Na kwa hiyo baadaye Mutash na Pius wakakutana na Regional Security Officer Tilapia Hotel. Kwa hiyo introduction pale ikafanyika. Na Mutash akawa amemthibitishia Pius kwamba lazima amsaidie kwa sababu ni Muhaya mwenzake, lazima amsaidie. Na wale ambao mnafahamu wale ambao mko Mwanza, ni kwamba hata kanisa ambalo Mutash anachunga si la kwake, hakuanzisha yeye, alilinyang'anya kutoka kwa mtu mwingine. Alimnyang'anya kutoka kwa kijana mmoja pale, nafikiri hata kwa yule Msukuma yule akamnyang'anya. Unaona? Kwa hiyo roho ile ile ya kunyang'anya na kutapeli Unasikia? Sasa akamletea Pius, na kwa sababu Pius ana tamaa ya mali ambayo sio ya kwake, akakubaliana, na kwa hiyo mchezo ukaanza kutengenezwa. Na kwa hiyo sasa walipokutana sasa hapo Tilapia Hotel ikafanyika introduction. Baada ya introduction sasa ikawa sasa Pius anakutana na Regional Security Officer maeneo ya Mwanza Hotel. Wanakaa na kuongea na kuongea, na kuna wakati wanakutana Pius na Regional Security Officer kwenye gari ya Regional Security Officer maeneo ya Posta. Wanakaa mle na kupanga na kupanga na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa ikawa imepata picha kwamba hili jambo la Bishop Mpemba hili ni jambo la usalama wa taifa. Na moja ya ajenda ambayo wakawa wanaitumia sana, wanasema Bishop Mpemba anamtukana Rais Magufuli. Ukiwauliza ametukana vipi? Anatukana tu. Okay, tuleteni basi clip tusikilize. Anatukana tu. Yaani wakawa wanatumia hilo neno, unaona, ili nionekane mbaya kwamba namtukana Mheshimiwa Magufuli. Kitu ambacho si cha kweli. Lakini wakakijengea hicho, na kwa hiyo wakaanza kutisha watu. Kilichotokea ni kwamba nikazuiwa nisihubiri kanisani, nilikuwa natuma mafundisho yakakatwa, nikazuiwa nisihubiri kwenye kituo cha redio cha kwangu, nikakatwa na hicho kwa sababu anatukana serikali, anamtukana rais. Unaona? Na kwa hiyo ikaenea hivyo mpaka mkuu wa mkoa wa Mwanza aliyekuwepo ambaye amehamishwa huyu, nilimwandikia barua kujaribu kuelezea, hakujibu. Mpaka hiyo barua kopi yake ninayo kwenye simu, nilimtumia direct kwenye simu yake, ninayo katika simu yake, katika simu yangu ninayo, nimeitunza kwa kumbukumbu kama watahitaji mbele ya safari. Kwa hiyo hata yeye mkuu wa mkoa inawezekana yeye alidanganywa, unasikia, na hiyo system ya usalama wa taifa kupitia Mutash. Kwa hiyo alivyodanganywa akawa na muda, hakuwa na muda wa kufuatilia mambo, na kwa hiyo akalikubali jambo kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo hiyo picha nataka muelewe ni kwamba walikusudia, na huyu Mutash akamhakikishia Pius kwamba atamsaidia kwa gharama zozote ili kwamba nipoteze mali. Nikafungua kesi kwanza kwenye baraza la kata nikashinda, alafu ikabidi kwenda kukazia hukumu baraza la wilaya. Kesi imeendelea, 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 ikawa ina makosa fulani, tukaambiwa turekebishe makosa, tukarekebisha makosa, ikaendelea tena kesi. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, na hii niseme kabisa, namshukuru Mungu kwa sababu ya haki ambayo nimepata. Nyumba ya kwangu ina title deed, lakini Pius na Mutash wakakusudia kuninyang'anya nyumba yangu, na wakawa wanazuia watu wasije katika hiyo nyumba. Ndugu zangu hawaruhusiwi kuja. Mdogo wangu nilimpa naye haki ya kuangalia nyumba, haruhusiwi kuingia kwenye gate kwa sababu Pius ameweka walinzi ambao hawaruhusu ndugu zangu kuingia. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kila anachofanya, hata kama hasemi sana hadharani, lakini inaonekana kuna kitu kinaendelea chini kwa chini kuhakikisha kwamba katika serikali yake watu wanapata haki zao, watu wanapewa haki zao. Na kweli kabisa nashukuru Mungu kwa sababu ya serikali ya Mheshimiwa Mama Rais Samia. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mwenyekiti wa baraza la ardhi, ndiyo ardhi na nyumba la hapo Mwanza, kwa kusimamia haki, kwa kusimamia haki jinsi ilivyo. Haki ilikuwa so clear, lakini miaka yote ya nyuma hiyo 2019, 2020 ninazungushwa tu hivi, ninazungushwa kwa sababu watu wanatishwa kwamba hili jambo lina mkono wa usalama wa taifa. Ndugu zangu, na hasa niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, kama unanisikia, watu kama hawa wanaichafua serikali. Mama huyu, Mama Rais, amekusudia kuiweka Tanzania kwenye reli, amekusudia kunyosha rula ili nchi iende sawasawa, wenye haki zao wapewe haki zao. Lakini watu kama hawa wakifumbiwa macho, na kama hatutawaweka wazi, watazidi kusumbua na kuumiza wananchi bila sababu. Huyu Mutash, kama sio badiliko la serikali, nisingepata nyumba hii. Sasa huyu kijana ambaye nilikuwa nimemwachia nyumba, Godright Kimaro, akawa anatishwa kuuawa, na ni sababu akawakabidhi funguo kina Pius hawa. Wameiba vitabu mle ndani, wameiba vifaa vyangu mbalimbali, wameharibu nyumba na kila kitu, vurugu za kila aina. Ile nyumba, uliza majirani, ilikuwa ni nyumba moja katika nyumba safi, ina bustani safi. Wamechafua kila kitu, kila kitu wamechafua, wamechafua kila kitu. Ameniibia vitu vyangu mle ndani, vitabu na kila kitu ameiba, amechukua, anajiita mchungaji. Naomba maaskofu wa Mwanza, watu kama hawa, kwa nini msichukue nafasi zenu? Watu kama hawa mnawapaje ushirika, mkono wa ushirika katika mkoa? Hawa ni kutupilia mbali.
Lakini wapo tu. Haya, nikamwachia gari, anatembea na Land Cruiser VX ya kwangu. Hajui nilivyonunua ile gari. Hakuna mshirika aliyochanga kununua hiyo gari. Nikamwachia Land Cruiser VX, nikamwachia CR-V Honda, nikamwachia Toyota Hilux, nikamwachia Fuso, nimwachia kila kitu ili avitumie kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbe ni tapeli mkubwa. Akataka kuniibia nyumba. Sasa wanafanya mpango kufungua kesi na wanataka kumtia, kuendelea kumtisha. Leo huyu kijana Godlight hakai nyumbani kwake, analala nje ovyo ovyo tu kwa sababu anaogopa ya kwamba hawa watu wanaweza kumdhuru. Naomba kabisa mnaohusika, mnaonisikia, msaidie hili jambo ili kwamba lifike mwisho, na huu ubovu na ubaya huu uwekwe wazi, watu wajue kwamba huyu mtu ni wa ovyo. Nyumba ya kwangu anataka kunitapeli kutumia mlango eti wa usalama wa taifa, kwamba ni usalama wa taifa. Usalama wa taifa lipi? Wanaweza kuvuruga haki ya mtu. Namshukuru Mungu tena sana kwa sababu Mheshimiwa Mama Rais Samia kwa kusimamia haki na kuitangaza wakati fulani hadharani ya kwamba watu wapewe haki zao. Na mimi kama askofu nimepewa haki yangu, namshukuru Mungu, nasikia raha kabisa. Tena nimerudishiwa nyumba siku yangu ya kuzaliwa ya tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka wa 2021. Mei 28 ndio siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo siku hiyo ndio nikarudishiwa, na kweli nasikia kumshukuru Mungu. Nasikia kumshukuru Mungu. Hawa watu akina Pius na akina Mutash na huyo RSO sijui kama yupo au kama alishakwenda alishaondoka, lakini sio watu wa kuaminiwa katika mambo ya serikali. Mungu ibariki Tanzania. Asante Mungu kwa sababu ya rais wetu. Nashukuru uongozi mzima wa hilo baraza la ardhi na nyumba la Mwanza kwa kusimama katika haki na kunipatia haki yangu. Mungu awabariki sana. Bishop Mpemba, Ugaibuni. Agaya.